Haleluya! Mhashamu Baba Askofu Mkuu, jina langu ni Alan Thomas Mvano, mbunge wa jimbo la Kakonko, Kigoma. Nitoe shukrani zangu nyingi kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kushiriki nanyi, lakini vile vile nishukuru kwa huduma nzuri uliyotupatia siku ya leo. Umetupa fundisho zito kuanzia kwa Baba Askofu msaidizi na wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awalinde ili muendelee kutulea sisi wana wenu. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana viongozi wetu kwa mwaliko huu. Mimi ndugu yenu nimefurahi sana kushiriki nanyi, na hapa nilipo ninapenda niseme kwanza, nimesoma seminari. Nimesoma seminari kidato cha kwanza mpaka cha nne, seminari ya Mtakatifu Yosefu Ujiji Iterambogo Kigoma. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo hapa. Lakini vile vile kidato cha tano na sita nimesoma seminari vile vile. Kwa hiyo nimefika hapa na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tuendelee kuombea na heri. Tuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie kanisa letu na makanisa mengine yahubiri upendo, amani, haki na mshikamano katika jamii yetu. Baada ya kuyasema hayo, na mimi naomba mniruhusu nishiriki katika ujenzi wa nyumba hii ya malezi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nitaomba nikabidhi hapa kiasi cha fedha shilingi 500,000, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Una bahati kubwa sana, maana nataka nikupige faini. Naomba mkabidhi Baba Askofu pale. Tunakuamini Mheshimiwa mbunge. Naam. Sasa nimkaribishe mbunge wa Dodoma mjini, Pascal Chinyele, sio na wewe ni mseminari, karibu.
UWAKA UWAKA. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jimbo Katoliki la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, wakleri wote mliopo hapa. Mimi kwa jina naitwa Pascal Nyasi Chinyele, ni mzaliwa wa Bihawana. Nimesoma shule ya msingi Bihawana, nimesoma seminari ya St. Augustine's Junior Seminary Bihawana, nimesoma Nyegezi St. Mary's Junior Seminary Nyegezi Mwanza. Sasa baada ya hapo Mungu alisema niende upande mwingine. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, hapa kwenye altare yako wako mapadri tumesoma nao darasa moja. Hapa nimeona haraka kwa wawili, Baba Kizito Mchana pamoja na Baba David Ngimba. Hawa tulikuwa nao darasa moja kati ya 85 hadi 88. Na mafadha ambao watafanya jubilei miaka 25 mwaka huu, watatu kati yao, wakati sisi tuko form 1 wao walikuwa no, wakati sisi tuko form 3 wao wako form 1. Baba Mwenda, Baba Msafiri na Baba Simpinge. Hawa walikuwa form 1 mwaka 87. Baba Askofu Mkuu, wakati nikiwa ninajiandaa kufanya hili zoezi ambalo limenifanya niwe hapa, unakumbuka nilikuja kwako Baba Askofu. Nilikuja kwa sababu kinyang'anyiro ndani ya CCM kilikuwa kikali sana. Nikaona sina namna nyingine bali kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuja kwako baba, ukaniwekea mikono kwenye zile fomu za CCM. Sasa wakati najiandaa kuzirudisha nije kwako tena usibariki baba, sister ambaye ndiye msaidizi wako wa karibu alisema Baba Askofu amesafiri hayupo. Nikawa natoka na zile fomu zangu kinyonge sana. Lakini nilipotoka karibu na ile duka linauza visakramenti nikamuona Baba Gaula marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Nikamwambia baba, nilikuwa namhitaji Baba Askofu anibariki fomu zangu nizipeleke shule CCM, lakini amesafiri. Akasema lete fomu hizo.
Akachukua fomu akazipiga ishara msalaba, nikaenda kuziwasilisha CCM makao makuu. Sasa leo hii mimi niko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wakazi wa Dodoma mjini. Na naomba Baba Askofu niseme kitu kimoja. Wakazi wengi wa Dodoma hata hawafahamu mpaka kati ya jimbo la Dodoma mjini na jimbo la Mtumba. Na hili nimelithibitisha na najua hapa wako ambao hawafahamu. Sasa kwa haraka niseme tu, ndugu zangu, ukitoka Kilimani unashuka unakatiza ile reli ya zamani ya MGR, unakuja kama unakwenda uwanja wa ndege kule DRC, basi upande wa kulia ambako hapa ni sehemu yake, hapa ni jimbo la Mtumba, na upande wa kushoto ambako ziko sasa sisi makao makuu na kuendelea maeneo ya huko kushoto, huko ndio Dodoma mjini. Ni vizuri mkafahamu hili kwa sababu yawezekana mkawa mnachanganya, hamjui Mavunde yuko wapi, hamfahamu Chinyere yuko wapi. Hali halisi ndio hiyo. Mheshimiwa Baba Askofu, niseme tu kitu kingine kidogo. Mimi nimeguswa sana na hawa mapadri wanaofanya jubilei mwaka huu. Mwaka jana nilishirikiana na Father Muhindi tukakamilisha shughuli yake. Na hawa wanaofanya jubilei tayari tumeshawasiliana na nitakuwa nao kuhakikisha kwamba jubilei inakwenda vizuri. Mwisho kabisa, Baba Askofu Mkuu, hii nyumba ilikuwa almanusura na mimi niingie hapa. Na nina hakika kama nitakosea nisahihishwe, lakini darasa ambalo nilisoma mimi wakina Father Mchana ndio lilikuwa darasa la kwanza kwanza mafunzo kwa maana ya malezi hapa. Naweza nikakosea kidogo, lakini nafikiri ilikuwa ndio la kwanza. Basi mimi sikufanikiwa kuingia hapa. Sasa Mheshimiwa Baba Askofu, kwa maslahi ya muda naomba niseme hivi, niko pamoja na wewe katika hili jukumu zito la kulea vijana wetu. Na kwa kuwa mimi ni mkazi wa hapa hapa Dodoma, leo naomba nikupatie bahasha yenye jumla shilingi milioni 1, na nitaendelea kuwa na wewe muda wote nitakapokuwa hai kuhakikisha kwamba kituo hiki kinaendelea kushamiri na kuwa eneo la kuwalea mapadri wanaokuja. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Hayo ndio maneno hayo. Wamekula muda wangu kidogo, lakini nafikiri na mimi sisi tumefaidika nafikiri. Wala sio hongo hii. Sambamba na hilo, Baba Askofu Mkuu, kabla sijamuita mzee wetu Mzee Pinda, wabunge wa Mtumba, unaona naanza kukosea, wa Mtumba na kule Chamwino ilikuwa wawepo hapa, lakini wameniambia.